Hal yujzi'u ikhraju zakati alfitri qimati at'am, je, yatosheleza kwa mtu kutoa zaka ya fitri kwa kutoa qima ya chakula? Bimaana ikiwa kwa mfano ataka kutoa zakatul fitri kilo 2.5 za mchele, akatizama akaona kuwa kilo 2.5 za mchele bei yake ni kadhaa, kwa mfano shilingi 300, akasema badala ya kutoa chakula nitatoa kima cha kile yani kima ya kile chakula ambacho alikuwa akitoe, au ni shilingi 300 za Kenya. Je, itajuzu na itamtosheleza mtu katika hali kama hii? Aljawabu la, la yujzi'u ikhraju qimati at-ta'am, haijuzu kutoa zakatul fitri kwa kima cha pesa ya kile chakula ambacho watakikana utoe. Swali ambalo lafuata itakuwa limadha, kwa nini haijuzu? Lianna dhalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, kwa sababu ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma katika kikao kilichopita au vikao vilivyopita hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi sahihain قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير، وفي رواية أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri, watu watoe pishi katika tende au pishi ya shairi, Kiingereza julikana kama bali. Na hii ni mifano ya chakula iliyotajwa ambacho kilikuwa kikitumika wakati ule walikuwa wakitoa. Kadhalika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani yawm al-fitr, sa'an min ta'amin, tulikuwa tukitoa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri pishi ya chakula, akataja hapa taam. Na hadith zilizokuja katika jambo hili ni nyingi sana, ni nyingi sana kama tulivyotangulia kuzitaja. Fahadhihi an-nusus صريحة الدلالة على أن المشروع للمسلم أن يخرج صدقة الفطر من طعام. Hizi ahadith dalili yake iko wazi kuwa anayetoa katika Waislamu zaka ya fitri ni atoe chakula. Wayuayiduhu hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inda Abi Dawud wa Ibn Majah, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Hapa akataja Mtume sallam ni tu'ma, ni chakula kwa maskini. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa aliposema tu'ma, dalilun ala anna al-it'ama maqsudun lish-shar'i fi hadhihi al-ibada, Ni dalili ya wazi kuwa kule kulisha kumekusudiwa na sheria katika ibada hii. Vipi itasihi tena mtu kusema biannahu yajuzu ikhraju alqimata fiha? Vipi mtu atasema tena yajuzu kutoa qima katika zakatul fitri katika hali kama hii? Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aisha asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, wa raddun ay mardudun, لأن إخراج القيمة مخالف لرسول الله صلى الله عليه وسلم ومخالف لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa yoyote mwenye kufanya amali yoyote kinyume na vile tulivyomwamrisha au bila ya amri yetu, hakuamrishwa na sheria, basi atarejeshewa mwenyewe amali kama ile, na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Na hapa tuona kuwa kutoa kima, ukatoa senti badala ya chakula, ni kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kinyume na walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanu yukhrijunaha sa'an min ta'amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakitoa watoa pishi ya chakula. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Na hivi ndivyo alivyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tushikamane na sunna zake na pia tushikamane na sunna za makhalifa waongofu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kadhalika hii kauli ya kusema kuwa yajuzu kutoa qima, hadha alqaul musadimun linnusus, ukiangalia vizuri utakuta ni yenye kugongana na nusus za Qur'an na Sunna. Fahuwa qaulun mardudun. Qala Ibn Qudama rahimahullah kama fi al-Kafi, wala tujzi'u al-qima li'annahu 'udulun 'anil mansus, haitoshelezi kutoa qima, yani bimaana mtu akatoa pesa badala ya chakula katika zakatul fitri, kwa sababu ni kutoka nje ya kile ambacho kimetajwa katika nas, nacho ni chakula. Kadhalika annahu mukhalif lilijma' al'amali lis-sahabati radhiyallahu anhum. Na hii pia kauli ya kusema kuwa yajuzu kutoa pesa badala ya chakula yaenda kinyume na ijma' ya kitendo walichokuwa kikifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aeleza kitendo ambacho walikuwa wakifanya masahaba, akasema kunna, yani tulikuwa sisi masahaba wakati wa Mtume sallam, nukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'am. Wakati wa Mtume sallam tulikuwa tukitoa zaka ya fitri pishi ya chakula, bimaana hakuna sahaba hata mmoja kwa kitendo alitoa pesa badala ya nini? Badala ya chakula. Ama tuseme alitoa nguo badala ya chakula, ama alitoa chochote kile badala ya chakula. Hakuna yeyote katika masahaba ambaye alifanya jambo kama lile.